Ndugu zangu tuliokusanyika hapa baada ya kikao chetu na nyinyi hapa chini, nilipanda juu nikawaomba kwamba niweze kuongea na Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa ambaye ni waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI juu ya jambo hili la mtafaruku uliojitokeza baada ya makubaliano ambayo yalikuwa yamefikiwa ya utaratibu mzuri wa kufanya shughuli zetu za usafiri hapa mjini, na kwamba makubaliano ilikuwa kuwa na vituo 9 na vituo 3 vya bajaji. Sasa baada ya mtafaruku huo, ilibidi Mheshimiwa Waziri asimamishe zoezi hili mpaka apate maelezo ya kutosha juu ya jambo hili na utulivu wake na usalama wake. Kwanza, naomba nitumie nafasi hii kurudia tena ufafanuzi uliotolewa na mkuu wa wilaya ya Ilala kwamba hakuna katazo la bodaboda kuingia mjini, bali kuna utaratibu uliowekwa wa vituo kuja kwa utaratibu, jambo ambalo limefikiwa muafaka na wadau wote. Baada ya mazungumzo yangu ya muda mrefu ya kumshawishi Mheshimiwa Waziri, natangaza rasmi amekubali. Amekubali utaratibu uliowekwa kwamba wenzetu wa ulemavu na bajaji zenu muwe na eneo lenu na vituo vyenu eneo lenu la kujidai, na hawa ambao waliowekewa vituo 9 waendelee na utaratibu huo. Kwa hiyo ameridhia na ameridhika. Kwa hiyo turudi kama ambavyo ilikuwa imepangwa.